Ili uende kwenye mtumbwi kuvua, lazima uwe na vifaa vya kujiokolea wakati wa hatari, na hasa hasa wakati huu wa upepo. Kuna hiki kitu kinaitwa kwa Kiingereza wanakiita life jacket. Life jacket. Tunasema yeyote anayetumia maji, aidha kwa kusafiri au kwa kwenda mle kama anakwenda kuvua au ana shida zingine zozote, anatakiwa avae life jacket.
Nilikozunguka katika visiwa na migodi, kuna fursa kubwa, yaani watu wanauza biashara wanakesha. Ule ujambazi ulikuwa unafanyika wa silaha sijauona kwa muda mrefu, labda ni matukio baadhi, lakini huu wizi unaozungumziwa mitaani mdogo mdogo, huu ni udokozi. Maki udokozi, hata wewe unaweza ukaibiwa bila kujua kwamba naibiwa.
Mheshimiwa Wilbrod Mutafungwa, hatujawahi kusikia bunduki inalia Igombe. Naomba niseme tu kweli kama ulivyo. Nataka nikwambie kamanda wa polisi mkoa, sisi tunasema Mungu aendelee kukubariki, lakini pia umetuletea OCS, OCD wa wilaya ambaye yuko makini kwa sasa hivi anafanya kazi, operation za mara kwa mara zinapita.
Kuzuia uhalifu gharama yake ni ndogo kuliko kuingia katika swala la kupambana na uhalifu. Kupambana na uhalifu kwanza ni kushindwa, lakini kupambana na uhalifu gharama yake ni kubwa. Unahitaji ushirikishwaji wa taasisi nyingi katika kupambana, lakini kuzuia uhalifu tunazuia kwa taratibu ambazo hazina gharama. Na hiyo ndugu yangu tunaifanya kupitia mkakati wa Jeshi la Polisi wa ushirikishwaji wa jamii katika kuzuia vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo katika eneo lenu hili siku ya leo mimi nimekuja kuzindua sasa awamu nyingine ya kusikiliza changamoto, kusikiliza kero, kusikiliza malalamiko, kupata ushauri kutoka kwa wananchi, hasa maeneo ambayo yapo pembezoni kabisa mwa Ziwa Victoria na visiwa vyake. Sasa tusaidiane sote, tuwadhibiti mazambuli hawa wahalifu katika levo ya familia, au sio jamani? Mimi nasema hivi, natangaza misako mikali, na kuanzia leo mtaanza kuona pilika hapa. Mkiona askari wetu wako hapa wanaendelea na kazi, nyie salimisheni hao watu, wachukua vijana tuleteni. Operation Officer John narudi hapa na nini? Na lori. Yaani mnasalimisha tu hawa hapa mazambuli. Sio tunauliza mazambuli hapo hapo, tunasema hawapo mtaa huu. Wakati mlituambia, mlimwambia RPC kwenye mkutano.